Na basi mtazamaji, kwenye upande huu wa pili tuendelee na taarifa nyingine ambapo familia moja katika kijiji cha Mulundu, wadi ya Maragoli Kaskazini, kaunti ya Vihiga inaishi kwa woga na taharuki baada ya mwanao kutekwa nyara na watu wasiojulikana Jumamosi iliyopita. Kwa taarifa hii na nyinginezo, huu hapa mseto wa taarifa kutoka kaunti.
Jobson Afanda mwenye umri wa miaka 29 kumesababisha wasiwasi kwa familia na wakazi wa eneo hilo, huko maswali yakisalia iwapo angali hai.
Na kama wako na grudge naye watuambie tu tena walikuwa na grudge naye nini. Hiyo ndio tunataka tujue mambo, ukweli wa mambo. Kuliko tuhangaike na marafiki yetu tukitafuta ndugu yetu kwa mtoni, tumezunguka huku, tumeenda wapi, tunatafuta hatumuoni. Tumejaribu tuoni. Hiyo tu ndio nalia tu yani. Penye yako tu wenye walifanya tu kitendo, watuambie tu alifanya hivi ama watupatie tu tujue tu tuzike ndugu yetu tusahau.
Hata kama wameuawa, afadhali tupate mwili wake tuzike tusahau, kwa sababu hakuna haja tutafute, tumetafuta hatuoni.
Na maafisa wa chama cha kitaifa cha walimu wa shule ya upili na vyuo KUPPET katika kaunti ya Homabay wameelezea wasiwasi wao kuhusu usalama wao, wakidai wamekuwa wakifuatwa na watu wasiojulikana kufuatia uchaguzi uliotibuka mwezi uliopita.
And we are asking the IG of police to act very fast and ensure that all of them are brought to book. We will not be cowed. We will continue serving all the teachers without fear, because in our team we believe in sobriety, we believe in acting with wisdom and not with emotions.
Na huko Mathira, kaunti ya Nyeri, mbunge wa eneo hilo Eric Wamumbi ametangaza mpango mahususi wa usaidizi wa masomo ambao utashuhudia wanafunzi katika shule 65 za kutwa katika eneo bunge hilo wakisoma bila malipo kuanzia mwaka huu.
Tumekaa chini na BOM wa shule, tukakaa chini na principals, ni tukafanya hesabu na ile pesa tumekubaliana, hiyo pesa niko nayo, tunalipa next week. Na ninasema hii sio mambo ya siasa, hii ni mambo ya watoto wetu wasome masomo ambayo ni bora, wasome bila kufukuzwa kuendea pesa ya school fees.
Kwingineko katika eneo la Kabete, kaunti ya Kiambu, mhisani James Wanjohi ametoa changamoto kwa watu wenye uwezo katika jamii kuwasaidia wanafunzi wenye mahitaji kupata elimu kwa mustakabali wa taifa.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, watoto wanasoma hata kama ni kwa shida sana. Tumeona school capitation inasema ya kwamba about 400,000 students hawana cha kufanya ama the intake yao kuingia mashule haipatikani. So
Na hatimaye katika kaunti ya Meru, wanafunzi wengi wa shule ya msingi na upili wamekosa kwenda shuleni na sasa wanawasaidia wazazi wao kutafuta chakula kutokana na kiangazi kinachoshuhudiwa.
Hizo shule zimeathiriwa sana na kiangazi na kumekuwa na shida kubwa ya kuretain watoto mahali pale. Watoto wengi hawaja report shuleni kwa sababu ya shida ya njaa, na ninaamini ya kwamba chakula hiki kikifika shuleni, watoto hawa wataweza kurudi shuleni na kutakuwa na high retention of ya watoto hawa shuleni na masomo yataendelea vizuri.
Aaron Marie, Darubini.